Pigs fly. Ndio yetu idiom ya 10. When pigs fly. When pigs fly. Example, when pigs fly inamaanisha kama vile ni kitu ambacho hakitawahi kutokea, ni kitu ambacho hakitawahi kutokea kwa sababu kama gisi unavyojua pigs ndo nguruwe. Nguruwe hawezi kupaa, okay? Hawezi kupaa. Kwa hiyo ukisema tu kama example ndio anakuja, tuseme mtu anakuja kwako anasema kwa mfano mtatumia jina langu Eritie, would you give me your car? Would you give me your car? Unaweza ukanipa gari yako? Would you give me your car? Na mimi namwambia buddy, when pigs fly. Maana kwamba sitokuja na sitowahi kukupatia gari yangu. When pigs fly. Okay?
As long as Denise cooperates. Denise?
When pigs fly.
I think I'll donate $1 million to the local orphanage. When pigs fly.
Example ambayo tuko nayo hapa, I'll clean his room when pigs fly. Maana kwamba mimi kuclean nani chumba chake, labda nguruwe wapae, labda nguruwe waruke, okay? Maana kwamba ni kitu ambacho hakiwezi kutokea. Mimi ni cleaning nani room yake, siwezi kufanya hivi. I'll clean. Sikia gisi pronunciation gisi ni kwenda hapa I'll, maana kwamba I will. I will. Hii ndio pronunciation hapa Marekani. I'll clean. I will clean. I will clean his room when pigs fly. Cut to the chase. Cut to the chase. Cut to the chase ndo yetu ile ya 11. Cut to the chase inamaanisha kama example, mimi nakuja kwako nataka nikuombe, nasema nataka nikuombe hela, alafu naanza tu nafika kwako naanza kukwambia unajua jana nilienda hivi nikaenda hivi, jana nikapata matatizo, familia yangu iko hivi iko hivi iko hivi. So mimi ambaye nakusikiliza naweza kukwambia cut to the chase buddy, cut to the chase, maana kwamba niambie kitu ambacho kinakuleta hapa, acha kuzunguka, acha kwenda hivi, acha kwenda hivi, niambie point yako, okay? Cut to the chase, get to the point, ndo Kiingereza kingine kepesi, get to the point, cut to the chase inamaanisha vyote viko vinamaanisha kitu hiki kimoja. Hiki hapa ni Kiingereza ambacho kiko rahisi, get to the point ni Kiingereza ambacho kiko normal, lakini native wanasema cut to the chase. Na ukitaka kusound kama native, I hope you guys you wanna sound like native, so sema cut to the chase ili uweze kusound kama vile native, ili uweze kusound kama vile yani uweze kwenda kusound natural, okay? Example ambayo niko nayo hapa ni cut to the chase. What do you want? Cut to the chase. What do you want? What do you want? What do you want? Inakuya what do you want? What do you want? What do you want? Mnasikia iko so funny but ndo the way tunaongea speak hapa Marekani. What do you want? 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 Cut to the chase. What do you want? Maana kwamba acha kuzunguka, get to the point. Unataka nini? Cut to the chase. What do you want? Acha kuzunguka, acha kusema sema maneno mengi. Get to the point. Niambie nini kinakuleta hapa, niambie unataka nini. Example, kama nilikuwa nataka hela na naenda kuzunguka zunguka hapo, namwambia tu napenda pesa. Okay? Kuliko kwenda kuzunguka, nilipata shida, nikafanya hivi, nikaenda hivi, nikaenda hivi, nikaenda hivi, namwambia tu nakata to the chase, namwambia napenda pesa. Okay, I hope una enjoy this video, na kama una enjoy tia kwenye comment yes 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 yes, ama tia more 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 ili niweze kuenda kutoa nyingi, idioms ziko nyingi. So.